Mwanzo wa movie tunaona kama kuna mwanga wa ajabu ambao unapita katika shamba la mkulima mmoja, na asubuhi yake tunaona shamba limeharibiwa vibaya na ule mwanga, na ule mwanga unapita kama moto. Baada ya hapo tunaona mkulima anaamua kupiga kengele na kuita watoto wake wote kuambia kwamba itabidi wampelekeze mmoja alinde usiku, na wakampelekeza mdogo wao mmoja ambaye anaitwa John, yule alikuwa mdogo wao mzembe mzembe. Na John alikuwa na wasiwasi kweli kwamba nimeachiwa nilinde hapa. Wakamwambia usiwe na wasiwasi, linda tu. Na usiku John akaja kweli kulinda. Akaja kulinda usiku, akaona kama kuna sauti ya ajabu inakuja. Maghafla akaona kama kuna huyu farasi, farasi mweupe, farasi wa ajabu. Akapanda juu kumwangalia vizuri, akaona yule farasi kwamba farasi, akamwambia wewe, akamkamata na kumfunga, na baada ya kumfunga yule farasi akaanza kumvuta pamoja naye, wakazungushana kweli kwenye shamba, na akaanza kutoa mwanga wake ule ule kama kawaida, na ule mwanga ukazidi kuharibu mazao. Na baada ya hapo akaweza kumdhibiti kijana John, akaweza kumdhibiti yule farasi na kumfunga. Baada ya kumfunga akawa anaongea naye sasa, akamwambia wewe usije hapa tena kwa sababu unaharibu mazao na baba anakasirika kwa hilo. Kwa kama makubaliano bwana, yeye na farasi wa ajabu yule kwamba hautakuja tena hapa. Na yule farasi akashukuru kweli, kwa sababu alikuwa anataka mtu wa kuongea naye na amempata huyu kijana John. Kwa asubuhi yake anaamka, anajikuta yuko na farasi wawili, farasi wa kama wa kifalme hivi. Na ghafla akaona kuna kafarasi kingine kadogo, kafarasi kadogo kabisa, ni kadogo sana. Kafarasi kile kadogo kakampushi kwa maneno yake tu, yule dogo akadondoka John. Akawa anamwambia kwamba mimi na hao wenzangu ni zawadi toka kwa mama yangu. Akasema mama yako ni gani? Ni nani? Akasema mama yangu ndio yule farasi mweupe wa jana. Akasema ah, kwa hiyo hizi ni zawadi zangu. Eh, lakini kuangalia nje mzee wake amekasirika kinoma, shamba limeharibiwa hatari. John akaogopa kutoka nje na akamwomba yule farasi kwamba tuondoke. Akasema sawa, tunaondoka. Ondoka. Huyo farasi alikuwa na kasi kweli. Kwa akaondoka kwa kasi sana kwenda sehemu nyingine, akamtoa upande mwingine kabisa. Lakini John akasema tumeondoka nani, vipi kuhusu samaki farasi wawili wale ambao nimepewa kama zawadi? Akasema usijali kwa hilo, ngoja niwaite. Yule akapiga kelele kweli, kelele kasafiri umbali mrefu na kuwafikia wale farasi na wakaja. Wakawa wameenda katika ufalme mwingine. Sasa kwenye ule ufalme akana watu wote wanawatamani wale farasi, wanataka wanunue. Au kulikuwa kuna mzee mmoja amekaa kwenye benchi pale, akawa anataka anunue wale farasi. Lakini ule farasi mdogo akamwambia utawauza kwa mfalme, usikubali. Baada ya kwenda kwa mfalme, kulikuwa kuna mawaziri wa mfalme, wapambe wa mfalme. Wakamwambia kwamba mfalme akamwambia huyu John kwamba nataka ninunue farasi wako. Lakini wale wapambe wakamwambia haiwezekani huyu kijana awe na farasi hawa, lazima itakuwa amewaiba, kwa mpole. Kwa kama mpora, baada ya kumpola pale, huu farasi mdogo akavuta tena wale farasi kwa sababu ulikuwa unaweza kwa control. Wakamvuta na mfalme na kumwangusha kweli, kwa kituko mjini pale. Kwa kituko mjini. Mfalme kachafuka kweli. Kwa pambe wake kumpukuta akasema itakuwa sio makosa ya huyu kijana kwa sababu itabidi nimlipe kwa kunipa farasi. Wakamshauri tena wale pambe wake wakasema mlete pamoja nawe kwenye kasri tutaweza kumlipiza kwa kuzalilisha. Kwamba awe mlishaji wao farasi. Wakamleta kwenye kasri bana na kumweka mlishaji wao farasi. Lakini bado tu wale pambe wake wanataka wamlipizie huyu kijana John. Wakawa mpanga kitu na mfalme kwamba itabidi umpeleke huyu kule msituni ambako tunasumbuliwa na hichi kijiji. Hii ufalme ulikuwa unasumbuliwa na ndege mmoja alikuwa ni ndege wa moto. Wakasema kwamba wampeleke John aende katika msitu akamdhibiti yule ndege wa moto. Akiweza kumdhibiti ataendelea kuishi, asipoweza kumdhibiti atakufa. Lakini huu farasi akawa amegundua kwamba hii ni njama, akaenda kumwambia John. Akamwambia kwamba wewe unataka kuua, kwa nini umekubali? Akasema sasa kama ni hivyo mimi nimeshakubali, naweza kubadilisha kauli, nishasema kwa mfalme. Sasa tutaenda tu. Kuliko huko mchana viumbe wote wanalala, ila usiku vile wanaamka. Usiku ukafika bwana. Siku umefika, akawa amerusha karanga, zile na panya akaya nani. Baada ya kuja tu panya akashangaa mlipuko huu hapa. Kwa yule ndege wa moto ashaamka sasa. Achukua ile karanga akaila na akalala tena. Akisha kula huyo ndege analala.
Kwa baada hapo washangaa ndege akaja kumfuata huku kwa maki nini, akawa anakimbia kwa ndege ukachoma msitu wote, lakini ndege akamwambia, mimi sio mtu mbaya, ulivyonipatia ile na nini naweza kakalala. Kwa baada ya hapo alipompa ile akalala, akawa amemfunga, lakini ndege kwa huruma akaanza kutoa machozi ya moto kwamba hii hastahili kufungwa hivyo, maana anataka kuishi maisha ya free. Yule John akamwachia kweli yule ndege, lakini yule ndege akampa nyoya moja kama zawadi tu. Ile nyoya ilikuwa ni linatoa rangi rangi hivi. Kwa akasema tutaenda kupewa kwa mfalme kwamba itakuwa ni kama uthibitisho kwamba tuliweza kumkamata yule ndege. Wakapelekwa kama mateka pale ili auawe kwa sababu ameshindwa kuja na ndege yule wala kumdhibiti yule ndege. Akasema lakini niliweza, ila niliamua kumwachia. Angalia na yule nyoya yake. Nyoya likamsaliti bwana. Nyoya haitaki kuwaka. Na ghafla tu nyoya likawaka na yule ndege akatokea. Watu wote wakamwamini kwamba kumbe kweli alisema ukweli na wakamwachia. Kwa kama ameepuka mtego wa kwanza kiivo. Lakini bado wakawa wana hila tu, wanataka waendelee kumwangamiza ukijana. Akamwambia tafuteni namna nyingine ya kumwangamiza ukijana. Mfalme alikuwa anaongea. Wakafikiria wale washauri wa mfalme, wakagundua kwamba tumfanyie mpango ili afe. Kwa tumwambie mfalme ampe jaribio lingine. Aleta jaribio lingine bwana kwamba aende katika nchi ya barafu hiyo akamchukue princess wa huko ili mfalme amuoe. Bwana John ameenda kule akawa anashindwa kufungua mlango, lakini kwa msaada ile nyoya la moto akaweza kufungua ule mlango. Kaingia ndani akakuta kuna malkia wengi sana. Kwa aka anashindwa kuelewa kwamba malkia ni yupi ndo wa kweli, maana ni wengine hao ni fake, ila kuna mmoja wa kweli. Kwa msaada wa nyoya bwana akaweza kumgundua malkia original ambaye ndo wa kweli sasa. Akaongea, akawa anaongea naye kwamba mfalme wangu anataka akupeleke kwenye ufalme wake ili akuoe. Akasema nitaweza kama utaweza kuniokoa, nitaweza kuja na wewe kama utaweza kuniokoa hapa. Yule malkia akajirusha, ehe, na John bwana akaenda kujirusha chini. Wakajirusha chini, kwa msaada ule yule farasi wa mdogo akaweza kupaa na kurudi huko. Lakini huyu malkia alikuwa juu kwamba farasi anaweza kuongea. Na baada ya hapo akashtuka usiku na kuona kwamba yule John anaongea na farasi. Kwa akajua kwamba farasi anaongea. Wakarudi kwenye ufalme wao, kila mtu akawa anashangaa, huyu malkia ni mzuri sana, malkia ni mrembo sana. Watu wote baada ya mfalme kuona amerudi na malkia, kuona huyu kijana mbona kila mpango anaepuka tu, nifanyeje naye huyu? Wakamleta mpaka yule princess wa kule kwenye barafu mpaka kwa mfalme. Mfalme baada ya kuona vile amesharudi na huyu bidada kwa akafurahi kweli, lakini akampa mtego mwingine kwamba yule malkia wa barafu alimwambia mfalme kwamba amepoteza pete yake na ajua amepotezea wapi. Kwa hiyo itabidi akaitafute mpaka ipate. Kwa hiyo kibarua kingine kwa John kwamba John akamwambia yule farasi mdogo, farasi mdogo akaenda kuongea na mamake, akaambiwa kwamba yupo katika samaki mkubwa aliyepo baharini ndo anayo ile pete, anaweza akawasaidia. Baada ya kufika katikati ya bahari yule akamwachia bwana John akaingia chini ya maji. Kuangalia chini ya maji akakuta huyo samaki amefungwa. Ngofu samaki amefungwa. Kwa hiyo ili itabidi wamkomboe kwanza samaki ili ndo wapate kujua pete iko wapi. Barua ikawa kigumu hapa kumuokoa. Na samaki ni mkubwa kinoma, ni kama nyangumi. John akapata njia kwamba itabidi waende waingie ndani wamuamshe ili aweze kufanyaje kujifungua mwenyewe. Kwa hiyo akafanikiwa bwana. Wakamuokoa na yule samaki akaendelea na maisha yake. Lakini ikawa amesahau kwamba kwa kumuuliza kuhusu pete. Ghafla tumeona kaa hapa, kaa kama amemletea pete. Kwa hiyo ni shangwe kwa John. Kwa karudi tena kwenye mfalme na kupeleka pete. Lakini yule princess akafurahi sana kwamba John ameweza kutimiza kila kitu alichoomba. Alichomuomba mfalme. Lakini kwa upande wa vibaraka wa mfalme hao wakawa wameona wamegundua kwamba huyu farasi anaweza kuongea. Kwa kama wamemlipua na kumfunga selo John. Kumfunga selo John tu ili wamuue. Malkia lakini aligundua hilo kwa akatengeneza mpango ili kumwokoa John. Akamwambia mfalme kwamba nitaolewa na wewe kama ukitimiza masharti matatu, kwamba udumbukie katika maji ya moto, tena uende katika barafu, Mwisho umalizikie katika maziwa ya moto yaliyochemka sana, na ukishafanya hivyo utakuwa ni kijana. Mfalme akakubali akasema, lakini itabidi nifanye majaribio kwanza kwa kumtumia John. Kwa baada ya hapo huyu bidada akaenda kumwambia yule farasi anayeongea yule dogo mdogo, akamwambia kuhusu hayo yote na tiba ya hayo yote ili John aweze kuepuka katika hayo. Akamwambia kwamba itabidi akatafute maua ambayo itamsaidia John akishadumbukia katika maziwa ya moto kwa hataweza kuungua, na akamwambia kwamba hii mengine nitakusaidia mimi. Yule kweli akakimbia kweli mpaka kupata yale maua, akawa amerudi nayo maua, lakini alikuwa ni ua libaki moja tu. Oh, amerudi kama haya. Na kesho yake asubuhi maandalizi yamefanyika hapa kwamba John afanyiwe majaribio ndio kisha mfalme aingie katika hayo maziwa ya moto, maji ya moto na maji ya barafu. Kwa mara kwanza akamtupia John katika maji ya barafu, maji ya moto kabisa, lakini kwa msaada ile pete akaweza kuruka na kuingia katika mabarafu sana. Na kwa upande mwingine ule ndege wa moto aliyesaidiwa na John akaja kumsaidia na kupasha yale maji moto na kuweza kumdumbukiza katika maziwa. Baada ya maziwa watu wakawa na hofu kwamba John atafariki kwa sababu yule malkia hajamuona bado farasi, kwa watu wakawa wamekata tamaa. Lakini ghafla farasi kwa kasi sana akaweka lile ua katika maziwa yale, na ghafla hapo akainuka John akawa kama mwanamfalme mzuri sana, amevaa kifalme. Kwa hapo mfalme naye akaona isiwe kesi, ngoja na mimi nidumbukie. Baada ya kudumbukia katika yale maji ya moto, tunashangaa mfalme amebebwa na puto bwana, anasafirishwa katika eneo ambalo alipo. Watu wakafurahi kwa sababu ule mfalme alikuwa sio mzuri sana, na wakampendekeza John kuwa mfalme. Kwa upande wa farasi mdogo akawa amekata tamaa ya kufa lakini akamwambia bado mimi sijafa. Sema hujafa mwana mfalme, umekuwa mfalme? Ndiyo, nimekuwa mfalme. Anasema na wewe umekuwa ni farasi wa mfalme. Kwa hiyo ni shangwe katika msitu. Amen.